Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu talabat alilmi, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu ahlul haqi, popote pale mlipo, tunawapa taarifa ya kuanza silsila mfululizo wa vipindi ambavyo kwamba tutakuwa tunafundisha tauhidi ndani yake. Silsila kama hiyo itaanza na kitabu cha At-Tandidu biman addada at-tauhid, ibtalu muhawalati at-tathlithi fi at-tauhid wal aqidati al-islamiyya. Hiki ndiyo kitabu cha mwanzo ambacho kwamba tutaanza kukisomesha. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kwamba kimeandikwa na mwanazuoni mkubwa katika wanazuoni wa zama hizi ambaye kwamba ni al-Imam al-Mujaddid al-Muhaddith Sayyidi Hassan bin Ali As-Saggaf. Kitabu hiki amealij masala ya taksimi tauhid, amealij bid'a ya taksimi tauhid ambayo kwamba imezushwa na ahlul batil mushabbiha mujassima. Kitabu kama hiki kimeeleza uovu wa fikra ya mgawanyo wa tauhidi ulioletwa katika Uislamu kutoka kwa Ibn Taymiyyah na wafuasi wake. Ni kitabu ambacho kwamba faridun fi babi, kiko pweke kabisa katika mlango wake na katika majulisho yake. Kisha baada ya hapo insha Allahu taala tutafahamishana kitabu gani ambacho kwamba kitafuata, na baada ya hapo kitabu gani ambacho kwamba kitafuata, na baada ya hapo kitabu gani ambacho kwamba kitafuata. Na mpangilio wa darsa zetu ama vipindi vyetu hautokuwa mpangilio wa tadrij, yani ya kwamba inatakana uanze kitabu hiki ndio uje kitabu hiki. La, utakuwa ni mpangilio ambao kwamba tumeweka tu, lakini kisha baada ya hapo rubama utakuja kueleza kwamba yani ukitaka kumsomesha mtu uanze kitabu gani kisha ndio uje kitabu gani. Lakini sisi tumeweka tu mpangilio katika kusomesha basi, sio mpangilio wa tadriji kwamba inatakana uanze kitabu hiki kisha uje kitabu hiki. Na risala yangu kwa ahlul haqi, kwa ahlul khair ni kwamba lao tutashirikiana kwa pamoja tununue hiki kitabu. Ni kitabu ambacho kwamba si hakigharimu pesa nyingi, ni pesa kidogo sana. Tununue hiki kitabu takriban kama kopi 2000 tu kiuchache, ama kopi 1000. Kisha tukigawanye kwa talabatul ilmi, kwa mashekhe na masatidha katika mikoa na sehemu mbalimbali. Wallahi tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana na tutakuwa tumeshirikiana katika kueneza hii haki, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema addalu ala alkhairi kafaili, mtu mwenye kumjulisha katika khairi mtu ni kama mwenye kufanya. Na mtu akifa, kama riwaya anavyoeleza, amali zake zote hukatika isipokuwa mambo matatu, na katika hayo mambo ni ilmu yuntafau bihi, ilmu ambayo kwamba watu wanufaika nayo. Ilmu yuntafau bihi, ima uwe umesomesha ama umewezesha hiyo ilmu kufanya nini, kuenea kwa watu, pia wewe utahesabika. Kwa hivyo sisi tukinunua hivi vitabu, mtu akisoma haya masala yaliyomo ndani yake, akisoma aqida na tauhidi hii sawa sawa, huo utakuwa unalipwa kheri, na yule akimsomesha mwingine, huo utakuwa unalipwa kheri, wama ila dhalika ila yaumiddin. Kwa hivyo tushirikiane, tununue nuskha takriban 1000, kisha baada ya hapo tuzigawanye. Kama mtu insha Allah taala akitaka kushiriki nasi katika kheri kama hii ama katika mashrui kama hii, insha Allah taala awasiliane na sisi, tutakusanya gharama zote, tutaenda kuzinunua hizi vitabu insha Allah taala, na tutaweka utaratibu maalum ambao kwamba tutautumia katika kuvigawanya hivi vitabu, na sote tutakuwa tumechangia katika kheri kama hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.